Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na kutrend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bibie Mange Kimambi bana kumshusha kichambo mzee mzima bwana mkubwa mchungaji wa Mungu Boniface Mwamposa bana wa kanisa la Rise and Shine bana huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kawe, kwa kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba amemzalisha mwanamke lakini pia amekuwa akimkataa mtoto. Sasa siku ya jana bwana kumeibuka kwa taarifa mpya baada ya mwanadada ambaye anadaiwa kuwa amezaa na bwana mkubwa Mwamposa kusema kwamba mtoto kweli ni wa Mwamposa na kusema kwamba hata kwenye kadi la kliniki ameandika jina la bwana mkubwa Mwamposa na kufikia hatua kusema kwamba anashindwa kuzungumza ukweli kwa sababu baba wa mtoto wake anamiliki chombo cha moto, kwa maana kwamba ana silaha bana, anaweza akaja akamshuti kwa sababu imekuwa kama siri kutokana na Mwamposa bana ni mtu mkubwa sana. Na taarifa hizi bana alizungumza huyu bidada kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho Tanzania, na ndipo hapo ambapo ilionekana kwamba mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kupitia kwenye moja ya mahubiri yake ambayo amekuwa akihubiri huko Kawe kwenye kanisa lake na waumini wake, kitu ambacho alizungumza kusema kwamba huko kuna taarifa za uongo ambazo zimekuwa zikienea kwa mitandao ya kijamii kunihusu mimi, watu wamekuwa wakitumiwa sana na shetani kutengeneza taarifa za uongo, lengo na nia kunichafua. Sasa ukweli ni kwamba Mungu wangu aliye mbinguni atanilinda juu ya hiki, lakini pia mzidi kuniombea kwa hizi taarifa ambazo nimekuwa nikizushiwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa amekuwa akinizushia kuhusiana na swala la mimi sijui natoa mikopo, ni taarifa ambazo sio za kweli, naomba mzipuuze. Kitu ambacho ninawasihi ni kwamba muwe mnasikiliza taarifa kutoka hapa madhabahuni kwangu, na swala la mimi kutoa mikopo sijawahi kufikiria hicho kitu na wala sina mkopo wowote ambao naotoa. Lakini pia kwa taarifa hizi za kuonekana kwamba sijui mimi kuna binti nimemdhalisha, kuna mtoto ambaye amekuwa akiitika kwa jina langu, mimi kama mtumishi nakanusha hichi kitu ya kwamba sijahusika kwa lolote juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea. Ni taarifa tu za uongo, kwa maana kwamba shetani amekuwa na nguvu kubwa sana kwa kuwatumia watu wake ili waweze kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea bana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mchungaji mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Kawe bwana, kwa hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kuna taarifa za uongo kuhusu kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwamba kuna binti amemdhalisha alafu amekuwa akimkataa mtoto kwa namna ambavyo imekuwa kama sio vizuri hivi kama yeye mtumishi wa Mungu. Sasa kwa taarifa hizi bana, kiukweli zimewashangaza watu wengi sana. Baadhi ya waumini wa bwana mkubwa Boniface Mwamposa wamezungumza kwa namna fulani ambavyo wao wamelichukulia hili swala kusema kwamba ni kweli kuna watu ambao wamekuwa wakimchafua mtumishi wa Mungu na isingekuwa ukweli. Watu wengi wanafahamu mtumishi wa Mungu ana mtoto mmoja tu ambaye hata siku fulani hivi ambaye alikuwa anasherehekea birthday yake alionekana Mwamposa akimlisha keki mtoto wake, na yupo hapa nchini Tanzania, yuko nje ya nchi ya Tanzania. Sasa kwa hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii, kumekuwa tu kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa na shetani kuweza kumchafua mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akisaidia watu kwa muda mrefu, ambaye amekuwa akiwaponya watu juu ya matatizo mbalimbali. Lengo na nia tu watu wamepanga kutengeneza mazingira ya kumchafua ili aweze kushindwa kuwasaidia watu, lakini tunaendelea kumwombea Mungu mtumishi wetu azidi kumjaza Roho Mtakatifu aweze kuendelea kutuhubiria mahubiri kutoka kwa Mungu na wala asisikilize juu haya ambayo amekuwa yakiendelea, kwa maana kwamba shetani amekuwa na nguvu kubwa sana kuanza kuwatumia watu wake, lengo na nia kuweza kumchafua tu mtumishi wetu kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya waumini ambao wamekuwa wakifuatilia mahubiri ya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Kawe, na kusema kwamba hawezi kuzisikiliza hizi taarifa za uongo, kwa maana kwamba Mwamposa ameanza kuzushiwa ya mambo kwa muda mrefu sana juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kumuhusu huyu mtoto. Kwa hiyo juzi tu huyu binti ndo amekuja kuibuka tena kwa taarifa ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati kwa muda mrefu, sababu hizi taarifa bwana alizizungumzia mwanadada Mange Kimambi kipindi fulani hivi kwa kumtaka huyu mwanadada ili aweze kufanya naye interview, kusema kwamba atamlipa huyu mwanadada ili aweze kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ili yeye aweze kupata content, aweze kuposti kwenye Mange Kimambi hapo aweze kujiingizia kipato bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kipindi hicho, lakini kimekuja kuibuka tena siku ya juzi baada ya interview ambayo amefanya huyu bibi ambaye Anadaiwa kuwa ana mtoto na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa bwana aka Bulldozer kanisa la Rise and Shine huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Kawe bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya taarifa ambayo amezungumza siku ya jana mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kusema kwamba watu wakanushe juu ya hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii, kwa kwamba shetani amekuwa akiwatumia watu wake ili waweze kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ili baadhi ya watu wasiendelee kufuata mahubiri yake. Kitu ambacho alikizungumza ni kusema kwamba watu inabidi wapuuze hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye mtoto wake ni mmoja na kila mtu anamfahamu. Sasa kwa taarifa hii ambayo ameizungumza, kiukweli amemuibua dada wa taifa hapa, anamzungumzia Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, kuzungumza kusema kwamba umekuwa tu ukizungumza kitu ambacho unajua nafsi yako inakusuta. Ukweli ni kwamba yule mtoto ni wa kwako na mmefanana mno, na hata yule dada nilishakaa naye kumuelezea aniambie juu ya haya ambayo ameendelea, na alishanipa kinagaubaga chote cha namna ambavyo wewe umetumia kumrubuni mpaka kuwa naye. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anakuchafua tena, usitake tuvujishe baadhi ya mambo yako ambayo hatukutaka kuyavujisha. Ukweli ni kwamba tuna taarifa nyingi ambazo tunazijua kuhusu wewe, na kiukweli kama itaendelea hivi tutatengeneza mazingira ya kuziposti. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, baadhi ya mashabiki na watu wameweza kumrudishia maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini anaingilia vitu ambavyo havimuhusu, yeye inamhusu nini juu ya hizo taarifa? Sababu hata dada mwenyewe siku ya juzi alimkataa bwana, amini mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hana hela ya kumlipa ili aweze kumpa hiyo content, aweze kumpa hiyo taarifa na aweze kuzungumza lolote na mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu ni mwanadada ambaye amekuwa akichafua watu mbalimbali kwa vitu ambavyo havimuhusu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba amekuwa tu akijipendekeza tu kuzungumza kitu ambacho hakimuhusu. Kwa hiyo ni heri angenyamaza kimya tu kuliko kuzungumza mambo ambayo hayamuhusu, kwa maana kwamba kwanza hivi sasa watu wameandamana kutengeneza mazingira ya kumtaka arudi Tanzania kuja kujibu mashtaka yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku, kudhalilisha baadhi ya viongozi wetu hapa Tanzania, lakini pia kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa kikizungumza Mange Kimambi kinabidi kipuuzwe tu kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ajielewe kwa kile ambacho anazungumza. Sasa kuna baadhi ya watu walishamzungumzia kusema kwamba ana laana ya babake mzazi, kwa maana kwamba mtoto wake wa kwanza alizaa na babake mzazi, kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumza lake juu haya ambayo yamekuwa kitrend baada ya mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi kumzungumzia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kusema kwamba kwa nini anakataa huyu mtoto sio wa kwake, lakini ukweli ni kwamba taarifa yeye anazo na huyu mtoto ni wa kwake bana. Ni kitu ambacho kiukweli kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii juu ya huyu mdada pamoja na mwanadada dada taifa Mange Kimambi kumzungumzia mzee mzima mchungaji wa Mungu Boniface Mwamposa kanisa la Rise and Shine huko Kawe, unahisi kwamba kuna ukweli wowote wa hizi taarifa au wamekuwa wakimzushia tu hizi taarifa, na unaamini kwamba kweli mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa huyu mtoto ni wa kwake, au unaungana na wale ambao wanataka wapime DNA ili kila mtu afahamu kwamba kama ni kweli wa kwake au la? Drop yako comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo tuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kinachokupatia updates zote za mastaa wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunaendelea kukuhabarisha kila siku kwa ajili ya update hizi za mastaa ambao wanawapenda. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.